Super Original Films.
Tangu lini mimi nikatoa umbea ambao si wa kweli? Siku zote nikisema umbea, hata kama mwaniita mimi mbea kijijini sawa, mimi ni mbea sikatai.
Sasa vile nilivyokuambia sasa nenda nende naje mkewe ama yeye mwenyewe. Tosha, mimi bwana anachelewa, naenda zangu kwa mama. Wiki moja nikirudi kama pengine mambo bado watakuwa wamerudi nao waje wanaombe sasa kama haya shauri yao.
Ah, ni sawa.
Kwaheri bwana.
Haya.
Shukuru mama kwa maji. Hiyo safari ilikuwa ndefu. Jana nimekuja tu ghafla ghafla.
Haya, mimi nilikuagizia
Ndio.
juzi hapa walikuja Boni na yule mwenzake.
Boni? Boni.
Boni huyo huyo Boni.
Wajua ukimtaja Boni wanishangaza. Alipajuaje hapo?
Mimi walifanya kuletwa hapa.
Oh. Aletwa na?
Jana Nusra na Nikenga yule.
Niambie.
Poa poa Boni.
Yaani tangu tutoke kwa Make Karama yani mpaka sasa mwenzangu sijakuona, ni sijui uko angaza wapi yani.
Ah, mi niko Boni, ni ile kuamua kutulia tu peke yake.
Lakini usipotee sana hivyo ndugu yangu.
Ah, mi niko wewe hata usijali.
Nyumbani huji, yaani jana nilikungojea pale mpaka nikaibwa na usingizi. Alafu na kitu nimekumbuka.
Kitu gani hicho Boni?
Unaona jana nilivyokuwa niko pale nyumbani, ilikuwa mida mchana hivi. Sasa nilibwa na usingizi kidogo mchana ile kujituliza. Mazee niliota ndoto nyingine ambayo ilinishangaza yani.
Ndoto gani hiyo?
Kaka.
Katana huyo.
Niambie Zuberi bana. Uko salama?
Niko salama, hofu kwako.
Alhamdulillah. Wewe umepotea sana bana.
Niko bana, mihangaiko mihangaiko.
Vipi bana, nyumbani dada anaendeleaje bana?
Dada mzima.
Aha.
Ila juzi kati nilipata ugeni mwenzio.
Ugeni kutoka wapi ndugu yangu?
Ugeni kutoka kijiji cha tatu kutoka hiki cha kwetu.
Cha tatu.
Cha tatu.
Aha.
Na mgeni huyo kwanza alikuja katika njia ya kutatanisha.
Na Kenga. Haya, walikuwa wanalipi? Manake wale
Haya, walilokuja nalo waniambia, mama, tumekuja kuomba msamaha, yale tuliyokufanyia twaomba utusamehe, manake mambo mengine yetu twaona hayaendi ndivyo yaenda ndivyo sivyo. Kwa hivyo pengine huenda ukawa mama ulipiga fundo moyoni. Kwa hivyo sisi tumekaa tumeamua tuje tuombe msamaha kwako.
Yaani Niliota niko mahali baharini, yani hivi baharini kabisa. Nimekaa. Alafu akatokea mke wangu akiwa amebeba mtoto. Unaona? Ile yaja mimi nashangaa nikaanza kufurahi sababu nimemwona mke wangu. Ah, Nuru ulikuwa wapi siku zote? Naambia bwana nimekuletea mtoto wako. Ghafla akatokea Karama nyuma ya mke wangu. Sasa mimi nikaanza kushangaa pale. Unaona? Karama akamnyang'anya yule mtoto ana. Akasema mimi miaka 5 sijapata mtoto. Nyinyi kina nani mnaweza pata mtoto mbele yangu?
Maana alikuja akanielezea kwamba kijijini kwao kuna matatizo. Sasa ikabidi yeye amekimbilia upande huo wa kijiji chetu.
Na mgeni huyo ni mke ama ni mume?
Mume na mkewe.
Mume na mkewe.
Mume na mkewe. Jana wakati naenda shambani, kufika tu shambani hivi, mkewe naye anakuja mbio.
Naam. Mke huyo mgeni sasa.
Mke wa huyo mgeni wa kwangu amekuja mbio, ameniambia kwamba nyumbani mumewe hasikii vizuri. Na ashakuwa wa kwangu sasa, jirani yangu, ndugu yangu, naishi naye.
Kweli.
Na mimi nikatoka mbio kwenda nyumbani. Kufika nyumbani, mgeni wangu analalamika kiuno.
Kiuno.
Kiuno kinamuuma.
Cheka.
Kwa hiyo wanifurahisha. Yaani ni kipi wamekipata kule nje mpaka wanakuja kuomba msamaha?
Inaonekana wajua wewe, manake nakuona wacheka sana.
Mimi sijui chochote mama. Ila kitu ambacho mimi naweza sema ni kitu kimoja. Mimi ninavyomjua Boni roho yake ngumu. Sidhani kama alikuwa ni mtu ambaye anaweza toka toka hapo aje aombe msamaha.
Sasa walikuja juzi wakaniomba msamaha, tena wakanirai sana niwasamehe.
Hapo lazima kuna kitu. Na wewe ukawajibuje? Ama ukawasamea ama ikawaje?
Ona akamfuata ule mke wangu akamnyang'anya ule mtoto. Alafu akaenda naye, akaenda akamtupa ndani ya maji. Sasa ile yomtupa mimi ndo kashtuka mazee kwenye ndoto. Sasa hiyo ndoto hiyo kwa haraka haraka inaashiria nini yani?
Hapo kwa haraka haraka hiyo ndoto venye ya sheria kumaanisha Karama yajua mahali ambako Nuru yuko.
Hata mimi hilo ndo jambo la kwanza ambalo lilikuja kwa akili yangu. Maana nilisema hii ndoto bila shaka Karama anahusika. Ona, ile ndoto linaonesha kitu. Yaani mimi nashuku kabisa Nuru hayuko mbali, yuko hapa hapa kijijini.
Sasa kiuno hicho kina majeraha ama kinauma tu?
Ndio na mimi nilimuuliza, umepigwa na majambazi ama ni vipi? Lakini akaniambia ni kiuno tu kinamuuma, hajapigwa, lakini ameamka anajisikia hivyo. Nikatoka nikaenda kwa mtibabu, mganga maarufu sana hapa kijijini kwetu.
Ndio.
Kufika pale, kwanza mganga aliniambia kwamba matatizo yangu ameyajua. Nikajua wazi nishapata tiba hapa.
Kweli.
Lakini baadaye akaniambia kwamba matatizo chanzo ni mgonjwa mwenyewe.
Mgonjwa mwenyewe kivipi sasa ndugu yangu hapo?
Ndipo ninaposhindwa kupaelewa hapo. Na akaniambia kwamba tiba ya mgonjwa ni ukweli wa mgonjwa mwenyewe.
Sasa mimi nitawajibuje? Mimi niwaambieje? Na nilikuwa nishakuhusisha wewe. Mimi niliwaambia kwangu mimi sina shida, lakini mpaka nje nikuambie wewe, wewe wasemaje? Wacha nikuulize wewe.
Wajua wewe ndio uliofanywa hicho kitendo. Uchungu zaidi unaosikia wewe. Mimi walichonifanyia mimi nililipiza. Sasa wewe mwenyewe ndio utaamua uwasamehe ama ni vipi? Manake mimi siwezi sema ni wasamehe na wewe mwenyewe pengine kwenye moyo wako bado hujaridhika.
Ndio maana wakati ule alikuwa nataka Karama tumuangamize.
Lakini
Lakini nini bwana?
sisi hatuna uhakika. Mimi yani kwa haraka haraka mimi nilikuwa nakuomba kesho kama utapata wakati ama utakuwa na shughuli kesho.
Mimi niko mimi kwa sasa.
Sasa mimi naomba unipeleke kwa mtaalamu yeyote ambaye unamjua ni mzuri. Ona, twende tukarushe ramli tukaangalie kama ni kweli yuko hapa. Najua wale wataalamu wao wenyewe wanasema kama ni kweli, anakuambia bana, ni kweli mtu wako yuko hapa hivi na hivi. Sisi twende tukahakikishe. Ona, na kama ni kweli yuko hapa kijijini na amefichwa na Karama, manzi hakuna kucheka tena na Karama.
Kwa hiyo ukweli wake
Ndio tiba yake. Sasa mimi ikawa ninachanganyikiwa. Nikatoka pale kwa mganga nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani nikambana mgonjwa yule, nikamwambia nielezee ukweli.
Ndio.
Mgonjwa akaniambia kwamba huko kijijini kwao alikotoroka, alitoroka mtu anaitwa Karama.
Karama.
Nikamuuliza, huyu Karama ni mchawi ama huyu Karama ni jambazi?
Ama huu Karama ni mtu wa aina gani?
Sasa ina maana
Akanambia Karama ni mtu tu, lakini sasa walipishana kimaneno.
oh,
Walipishana kimaneno ndio kapelekea yeye mpaka kiuno kikamuuma. Kwa hivyo mimi ninapopashuku hapa ni kwamba msamaha wa huyo Karama ndio tiba ya yule mgonjwa wako.
ndio.
Sasa ndugu yangu, nimekuja kwako, naomba unishauri.
Sasa
Kijijini kwao sikujui, na mgonjwa naye ni hawezi kutembea. Na mkewe, cha kustajabisha, mkewe amekimbia.
kweli
Nakujua Karama. Nakujua, mimi nakuelewa vizuri sana. Hata zaidi ya vile unavyojielewa mwenyewe, ndio maana nikasema mpaka nje nikwambie.
Sasa uamuzi unao mwenyewe. Kama utawasamehe sawa, ukiona ambai haya.
Kama ni wewe ungefanyaje?
Madamu wamejitolea kutoka watokako mpaka wakatembea kule kote mpaka hapa na kuja kuomba kukurai uwasamehe. Mimi ningesema wasamehe.
Unajua Boni, shida yako ni moja. Wakati mwingine unaweza kuja na jambo ukaja ukaliongea vizuri, lakini wakati tukiamua kulitekeleza roho yako inakuja inabadilika.
Wajua kuna ule utu. Lakini sasa mimi nimeamua kuweka utu kando. Unaona?
Na hata ngoja nikwambie Boni, hata sasa tukijua, tukienda tukiangalia kwa Ramli, tukijua ni Karama, hata tunaweza tukapanga tukamwona Karama pale, lakini ukakataa kufikia.
Nakwambia sasa hii wakati huu mali imefikia sasa hii hakuna cha huruma.
Boni, watakikana ukiamua kitu umeamua kutoka ndani ya moyo wako.
Sasa hii ndo nimeamua kutoka ndani ya moyo wangu kabisa hapa. Sasa sikudanganyi kabisa, yani nimesinywa na nimechoka. Unaona? Nimechoka kabisa.
Unajua Boni, kama kumua Karama tungekuwa tumemmaliza kitambo, lakini sasa wewe ino mambo yako ya kuenda tunafanya, baadaye unakuja unakataa. Hata ino mambo na kwenda kumwomba mamake Karama msamaha, mimi ilikuwa sina yaliko huko ndani ya moyo wangu.
amekimbia kivipi yani?
Ametoroka simuoni, naenda kwa mganga kurudi simuoni mkewe.
Sasa ndugu yangu, wewe uonaje?
Mimi nataka niufanye ubinadamu.
Kweli.
Nataka nimpeleke huyu kijijini kwao. Lakini sasa ndugu yangu, kijijini kwao mimi siwezi jua yeye ana ugomvi gani na huyu mtu. Kwa hivyo bana, mimi nilikuwa naomba sana usaidizi wako.
Sasa mimi kakangu, unajua wewe ni kakangu bana. Kwa vile bana mimi ninavyoweza kushauri bana, kwa vile umewavulia nguo, huna budi uyaoge.
Lazima niaoge, lazima niaoge.
Kweli. Kwa hiyo bana, kama umeamua kumsaidia, nitakuunga mkono.
Lakini ndugu yangu, msaada ninaotaka wewe unifanyie, naomba tuongozane tumpeleke.
Ndio.
Maana ni mtu mzima yule, ni lazima nimbebe, na peke yangu sitoweza kuanzia hapa mpaka kijiji cha tatu ni mbali ndugu yangu.
Maana ile familia venye iko, mimi naona hata ikizidi ni wote tu tuwamalize wote.
Lakini sasa hii acha tushughulike na Karama vizuri. Unaona? Maana yeye ndo anahusika. Mimi na uhakika kabisa 100% yule jamaa anahusika.
Na kwa mfano sasa hii twende tukaangalie kwa Ramli, tukijua ni Karama ndio ako naye, ni kitu gani ambacho uko tayari tukifanye?
Umeuliza swali zuri. Sasa hapa yeye tukimuuliza akibisha cha kufanya sisi tunamteka Aziza. Unaona? Ubaya ubayani, tunamteka Aziza, tunamsukumia mateso pia yeye. Tumwambie kama wataka mambo yaishe vizuri, mtoe Nuru na sisi tumtoe Aziza. Go and draw. Umenielewa?
Hapo hapana shida yote, lakini hiyo kitu umeamua kutoka ndani ya moyo wako Boni.
Nakwambia sasa mimi nimeamua, ndio maana nimekuita wewe hapa.
Sasa kaka, mimi sina budi, mimi nitakusaidia.
Kuhusu shamba usijali, ondoa hofu.
Kweli.
Nitamwambia dada awe akiangalia huku na kule.
Unajua bana, hii mifugo mimi. Kweli. Unajua msimu huu bana, na ngedere hawa.
Naona. Kweli usijali, nitamwambia dada asubuhi awe kule, saa 8 awe huku, ama asubuhi huku saa 8 kule. Ili mradi tu maisha yaende.
Sasa safari hiyo tunampeleka saizi ama
Maana mganga ameniambia kwamba yule mgonjwa wangu iwapo atachelewa tu kulitekeleza hili jambo, basi naye atatangulia kwenda Jongomeo.
ndio? Basi kwa hivyo
Mimi naona hata tutapoteza muda sasa hivi.
twende basi kaka.
Sawa sawa.
Muda sio.
Muda sio.
Manake bana.
Alafu nao ngedere siku hizi wamezidi kweli kweli.
Sana, wamenitia hasara sana.
Naona.
Sawa, hiyo haina shida.
Sawa basi.
Na huyu nyoka alienda wapi huyu nyoka?
Nyoka mimi sijapata habari zake, lakini nadhani tukikutana Waridi yeye anaweza katueleza, sababu usijua yeye ndo huwa yachukua ujumbe kila mahali. Waridi na anazo habari za nyoka nadhani.
Anisa, hiyo haina shida. Wewe acha hiyo kesho, wewe njoo tupangane twende zetu kwa mtaalamu. Hapo hivyo hakuna shida.
Sawa. Sawa.
Hapo. Salimia Nyaize basi ukirudi huko.
Sawa, yule naye ndo hivyo mvivu mvivu siku hizi ndani kwa ndani hataki kuonekana, hata sijui ana shida gani. Sijui ana mimba yule dadangu naye yule.
Kwani ulishampa ujauzito?
Wakati mwingine unajua ananifanyia mitihani kama nilivyokuambia, lakini huwa anamchukulia kama dadangu. Shida ni hiyo.
Basi hiyo ujauzito ametoa wapi?
Najuaje kama alikuja nayo? Sasa alibakwa yule. Sasa unajua wakati wa kubakwa huko ndo alipewa ujauzito.
Hata saa alibakwa, lakini miezi mingapi ambayo amekaa hapo kwako na mimba haijaonekana? Sema kabisa tuelewe baba.
We kesho, mimi kesho tutafutane mwanangu, tuende kwa mahali.
Ni sawa, hamna shida.
Ni sawa.
Hapo ache mimi nipoeshe tu hapa hivi. Tutaonana.
Hapo.
Naomba kuongea na wewe.
Kuhusu nini?
Kwanza naomba unisamehe. Najua
Nikusamehe nini?
Kenga kidogo.
Sasa kidogo nini?
Njoo hapa basi tuongee. Naomba unisamehe. Najua mimi nilikutukana ile siku.
Umejua kama ulikuwa unafanya makosa?
Ndiyo. Alafu chengine mimi nilikuwa nasema nakupenda. Kenga bwana, naomba unielewe.
Wachana na mimi.
Kwani imelala? Inaonekana. Ndugu nyoka,
Naam kaka.
samahani kidogo.
Vipi kaka? Unanisikiaje na hali? Kidogo bana hivyo hivyo.
Bwana nyoka,
Naam kaka.
huyu ni rafiki yangu. Tumekuwa wote na tumecheza wote mpaka kufikia sasa hivi. Na ilikuwa nimeenda kumuomba usaidizi ili tukufikishe kijijini kwenu.
Nishatambua shida zako. Uko na ugomvi na mbaya wako. Uko na shida na mbaya wako. Haya, naomba unieleze shida ni nini?
Mtabibu, mimi kilicholeta ni kwamba namtafuta mke wangu na nimemzunguka mpaka nimechoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mimi sijui yuko wapi.
Mkeo yuko hapa hapa kijijini. Ila alipo amechukuliwa na mbaya wako na anasukumiwa mateke.
Mimi sikupendi sasa. Na kukusamehe, nilikusamehe tangu ile ile siku.
Alafu nikwambie kitu. Wajua yule msichana ndo alikuwa yeye yakupenda. Mimi nikamwambia tukutukane ili akuchukie, mimi nikupate mimi.
Sasa naanza kupata picha. Kwa yule alikuwa ananipenda yule.
Alikuwa yakupenda. Sasa mimi nikaona ni bora nikufuate mimi peke yangu kwa sababu mimi ndo nakupenda. Ukiangalia hapa kijijini hakuna mwanamume mzuri kama wewe. Sasa mimi nikaona hapa mtaani Kenga ushikae na msichana kama yule ambaye mwenyewe ashazeeka hata hajazaa. Kutuonyesha picha gani? Ndio nikasema nikikupata mimi. Tulia bwana. Mimi nakupenda.
Kwa hiyo ningekukubalia hapo, utaniambia hayo mambo yako ambayo unataka kuniambia, sijui kazi, sijui mambo.
Mimi nakwambia unaponikubalia nalala kwako siku hizi mbili.
Kijijini?
Ndio.
Ili tuende tukamuone na tumuongeleshe huyo Karama.
Lakini kijijini kwetu ni mbali sana ujue.
Tumejipanga.
Usijali kaka, hata kama ni kujikokota kokota, ili mradi tufike.
Lakini hamuoni mtakuwa mwanizidishia uchovu?
Lakini kumbuka tiba yako yeye ndo ako nayo. Kama hutaki kupona.
Kwa nini? Mimi nataka hata leo.
Basi tiba inatafutwa. Watu toka kwenda mpaka nchi za nje huko kwa ajili ya kuitafuta tiba. Sembuse wewe kijiji cha tatu tu hapa tushindwe kukutafutia tiba jirani yangu.
Kuna ndoto uliota. Na ndoto hiyo sio ya kufurahisha.
Ndio, ndio.
Uliyemuota kwenye hiyo ndoto ndiyo aliyemchukua mkeo.
Hatuweza kumpata vipi?
Hapana. Kwa sasa naomba mniachie mimi. Siwezi hata kuambia jina, kwa maana nitakapoambia naweza mkachukua sheria mikononi mwenu
Kwanza wewe umesema mimi eti sijui nikikukubalia kuna kitu ataka kuniambia. Hicho ni kitu gani?
Hey, yani utaenjoy kweli.
Haya, wataka kuniambia nini?
Kwa hiyo umenikubali?
Basi sawa.
Sawa. Naomba unipige kisi basi.
Kisi tena?
Nipige mwana.
Ah, mimi siwezi kukushumu bwana.
Nishumu hakuna watu.
Haya.
Asante.
Lakini ni hatua.
Usijali kwa hilo kaka. Tutajikokota kokota hivyo hivyo mpaka tufike.
Hata kama ni kulala njiani, si tupo tayari, ili mradi tu upate tiba yako.
Sawa basi, mimi nimekubali.
Sawa sawa. Na naona muda umepoteza. Kuna chochote ndani huko unabeba?
Hakuna.
Lakini shemeji yu wapi?
Mpaka sasa hii ile siku nilipoanza kuumwa mpaka leo sijamuona tena.
Mitihani, lakini itakwisha tu bwana Nyoka.
na mkamwaga damu.
Lakini mimi haja yangu namtaka mke wangu.
Ndio utampata, naomba uniachie.
Sasa nitampata lini?
Kesho alfajiri na mapema jibu lako utakuwa umelipata.
Lakini mtaalamu, mimi bwana, mimi nilikuwa ndo nimeamua mimi nichukue sheria mikononi.
Ndio. Hapana, naomba uniachie, hakuna shida. Mkeo atarudi na kuhakikishia.
Huyu mtu unayemtaja unasema ni mbaba yangu, mimi namjua na amenitawala sana hapa kijijini.
Hapana.
Na kadri ninavyoenda kunyamaza hivi, mimi hiyo sheria utanisamehe.
Hapana, hapana. Hapana.
Mimi utanisamehe. Mimi acha niondoke.
Hapana, naomba uniachie mimi.
Shika hii.
Hapana. Utakapofanikiwa utarudi. Kwa sasa mnaweza kwenda. Hakuna shida.
Ni sawa, asante.
Karibu.
Aya. Mimi kuna kazi nataka nikupatie.
Kazi?
Maana mimi na wewe tumekuwa wapenzi.
Mara moja hii tayari.
Kwani upenzi wataka madeka mangapi? Hata hiyo mara moja tayari. Mimi kuna kazi nataka nikupatie. Hasa vile wewe ni mpenzi wangu, najua waiweza hiyo kazi.
Kazi? Kazi gani?
Unajua wewe na Nusra ni marafiki, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi naomba ondoka nibie ile hati miliki, alafu ukienda ziba. Hai, si nikwambia nitalala naye mara mbili. Nalala mara tatu kwako nyumbani.
We.
Kwa sababu nikiangalia hivi, yule mama ni mchawi.
Sasa mimi Unajua nafikiria kwanza pale nitaanzaje kuingia.
Mtihani. Naona muda unakwenda, kwa hiyo
Naona twende. Kwa hivyo unavyosema ni mbali sana kijiji chenu.
Mbali sana, lakini tutafika.
Tutafika. Hata kama ni kulala njiani itatubidi tulale. Lakini ni lazima tumuone huyo Karama.
Oh, hilo tu. Ndio maana nikaona sisi mtuma mtu mwingine. Wewe rafiki yake. Maana yule mama yuakuamini na Nasra pia yakuamini. Uende ukaongee naye, alafu ukimwona hayuko, uingie pale ndani uziibe.
Basi sawa.
Ah?
Sawa, nitakufanyia kazi hiyo swala lako.
Nimefurahi jamani. Nalala kwako siku hizi tatu.
We.
Alafu Mungu akiniuliza, naambia nimelala kwa rafiki yangu. Asante kwa kunikubalia. Mimi naomba nikuache.
Basi sawa.
Na uko moto mtoto wewe. Baadaye nitakuja.
Na umesikia raha? Ile nimekupa majibu mazuri.
Nitakuja baadaye.
Basi sawa.
Kukiingia giza naja.
Ah, sawa.
Bye.
Huu si ni mtego huu. Sasa pale mimi nitaanzaje kuingia? Alafu yule Nusra yule si ni marafiki sana. Na yule mama anamheshimu yule. Lakini mimi huyu msichana sitaki kumkosa huyu. Maanake mwenyewe.
Ama masafi leo. Tingawale wana kasia ngoro yakwa. Nyawaragĩria tanjĩra njoke.
Ah, mama huyo. Nilijua tu. Vipi, ujambo?
Jambo niwe Kenga.
Ndo mimi.
Karibu.
Nilijua tu muda huu utakuwa huku huku. Na ndio maana hata sikujisumbua kubisha.
Ah, mi niko hapa. Leo naumwa na kichwa kweli.
Unaumwa na kichwa? Kimekuanza saa ngapi?
Tangu usiku kichwa cha gonga.
Ha! Sasa kwani tatizo nini?
Ah, upepo tu.
Zawadi. Vipi?
Poa, jambo.
Jambo. Yaani wewe umeona usiende kule kisimani uje uchote hapa?
Ya kule nimeenda lakini kumejaa watu.
Oh.
Sasa nimeona at least nikuje huku.
Sasa vipi Nusra yuko wapi?
Nusra hukumpata hapo?
Sijakutana naye.
Sasa kama hukumpata hapo, yaonekana ameenda kuni.
Ah, sasa huko kwenye kuni huko kuchukua kuni. Ah, na kuni huku mnatafuta wapi? Labda naweza nikampitia pitia mimi. Au mngoje hapa.
Si huku ni mbali sana huko.
Si mbali lakini tangoja mpaka saa ngapi? Unajua mpaka nipike pike nyumbani.
Basi ni sawa.
Mbio mbio mpaka wapi?
Tuenda hapa kwa Karama.
Karama tena? Karama na habari zake, hayuko nyumbani.
Tuambie Nuru yuko wapi?
Sijui.
Karama, tuambie Nuru yuko wapi? Karama, mimi nimechoka, nimechoka Karama.
Bwana bwana.
Nuru yuko wapi? Hebu tuambie, simama juu. Hebu tuambie Nuru yuko wapi?
Sikiza.
Hakuna cha kusikiza hapa. Rudi hapa.
Mimi sijui Nuru mahali yuko.
Hapa. Mkaa chini.
Kitendo ambacho wamenifanyia kina Boni, sidhani kama walikuja kuomba msamaha hapa. Eh? Eti wananipiga mimi? Wananipiga eti kisa sababu nimemficha Nuru.
Amfanyaje kaka?
Kama una kaka?
Nyoka, amfanyaje?
Huyo nyoka, kwani na kaka mwingine? Kakako yuko hali mbaya, wakati wowote utapata habari.
Tabia yako kuniogopa ogopa mimi sitaki. Wataka watu wanichukulie vipi hapa kijijini? Wachukulie mimi huu ni sio?
Kwani kuna tatizo gani?
Sitaki uniogope ogope na ukiendelea hiyo kichwa lali yangu.